Yani mtu mkubwa ambaye alikuwa ananiinspire mimi, mtu ambaye namwangalia kama kioo, yani ni Mbwana Samatta. Nilimuombaga, nilimwambia kwamba ukija national team ijayo naomba niletee kiatu. Nakumbuka hicho kitu. Na kweli tulikutana national team ijayo akawa amesahau kiatu, lakini alininunulia hapa hapa Tanzania. Ajax wanataka mimi niende trial. Sasa nikafikiria kwamba nyumbani kule nimeacha mkataba, hawa nataka niende trial, nikifeli itakuwaje? Kwa nilikaa nje karibia msimu mzima, na baadaye Watanzania wakanikuta nimeangukia Mtibwa. Kwa hiyo Watanzania hawakujua ni kitu gani ambacho kilinirudisha Tanzania. Nilikuwa na majeraha ya muda mrefu na daktari alinishauri kwamba lazima nitafute timu ambayo nitapata nafasi ya kucheza ili kurudi kwenye kiwango changu. Kipindi nacheza TP Mazembe na Thomas Ulimwengu. Ni watu ambao mimi nilikuwa nawaangalia sana. Kwa kipindi nacheza Simba naitwa national team mdogo, kwa hiyo nilikuwa nakutana nao na waona, kwa hiyo naanza kuwa na wivu jinsi ambavyo, kwa sababu wanacheza TP Mazembe, watu ambao wanaongelea mafanikio ambao wanapata nje. Kwa hiyo mimi nilitamani siku moja kwamba nicheze nje hata kama ni Kenya. Sikufikiria kama itakuwa hata ni South Africa. Lakini huwezi amini, toka mwezi wa 8 mpaka unafika mwezi wa 5 agent mimi simjui. Naongea naye kwenye simu na ukimpigia video call hawezi apokei.
Naam, zikiwa zimesalia siku 9 kuelekea katika mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON kule nchini Ivory Coast, ambapo macho yote ya wadau wa soka barani Afrika yameelekezwa kule, ambapo tunatarajia Januari 13 ya mwaka huu 2024 mchezo wa kwanza kati ya wenyeji Ivory Coast dhidi ya Guinea Bissau ukipigwa pale nchini Ivory Coast. Ikumbukwe Tanzania na yenyewe ni miongoni mwa timu zilizofuzu ama kukata tiketi ya kushiriki mashindano haya kwa mwaka huu, ikiwa ni mara ya tatu katika historia ya Tanzania tangu kupata kwake uhuru mwaka 1961 na kupata muungano wake 64. Sasa nipo hapa pamoja na miongoni mwa wachezaji 30 ambao walitajwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuweka kambi ya muda nchini Misri kuelekea katika mashindano hayo. Abdi Banda, mchezaji ambaye bila shaka wengi wanamfahamu kwa vitu vingi, na leo hii tuko pamoja naye kwa ajili ya kupata ama kufahamu kwa undani zaidi kuhusiana na maisha yake ya soka, maisha yake binafsi, lakini zaidi sana kuelekea katika mashindano haya ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Abdi, nakuaje bro?
Asante tu.
Mishe vipi bwana?
Mungu anasaidia. Unajua tupo kwenye maandalizi ya kujiandaa na mashindano ambayo yapo mbeleni, ambayo siku sio nyingi. Kwa hiyo akili zetu zote zimekuwa huko.
Sawa sawa. Kwanza inawezekana watu wengi wanamfahamu Abdi Banda na kuendana na soka lako na namna ambavyo umecheza soka katika historia yako, watu wengi wanafahamu vitu vingi kukuhusu, lakini naamini pia wako baadhi ya watu ambao wangetamani kufahamu zaidi kuhusiana na historia fupi ya maisha ya soka ya Abdi Banda, na hii ni kutokana na pia na wewe umekuwa ni miongoni mwa wale wachezaji wa Kitanzania ambao wamecheza zaidi nje ya Tanzania kuliko ndani ya Tanzania. Kwa hiyo huenda watu wengi wakawa hawajui sana historia ya soka lako. Labda unaweza ukawaambia watazamaji kwa ufupi, Abdi Banda ambaye amezaliwa mkoani ama jijini Tanga mpaka kucheza soka la kimataifa kule nchini Afrika ya Kusini, historia yake kwa ufupi ilikuwaje?
Kwa majina naitwa Abdi Hassan Banda, ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa African Sports na Simba Sports Club Hassan Banda. Kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui kama ni mtoto wa Hassan Banda ambaye alishawahi kucheza African Sports na Simba Sports. Ni historia yangu fupi ni nilianzia mpira katika klabu ya African Sports, nikapata nafasi ya kusajiliwa na Coastal Union, nikapata nafasi ya kusajiliwa na Simba Sports. Unajua kwa nchini kwetu Tanzania mchezaji mkubwa lazima ucheze vilabu vikubwa vya Kariakoo. Kwa hiyo huwezi kuwa mchezaji mkubwa bila kucheza vilabu vikubwa vya Kariakoo. Kwa nilipata bahati ya kucheza Simba Sports na ndo hapo safari yangu ya kimpira au mafanikio yangu ya kimpira yakaanza kuonekana. Nikacheza vilabu kadhaa South Africa, karibia vilabu 4. Kwa kifupi ni hicho, na Tanzania lazima ajue kwamba Nimetokea chini, nimeenda juu, nikaja Simba, na hapo Simba ikanitolea nafasi ya mimi kucheza nje.
Sawa sawa. Na umezungumza vizuri kuhusiana na historia ya safari yako ya soka kutoka Coastal Union, Simba mpaka kwenda kucheza takriban timu 4 kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa tuanzie hapo kwenye safari ya kutoka Simba kuelekea nchini Afrika ya Kusini, kwa sababu yalizungumzwa mengi kuhusiana na safari yako hiyo kutoka Simba kuelekea nchini Afrika ya Kusini, ambapo inaelezwa ama iliripotiwa awali kwamba kulikuwa kuna msuguano kati yako wewe mchezaji pamoja na uongozi wa Simba wakati unataka kwenda Afrika ya Kusini. Na ilielezwa kwamba uongozi wa Simba ni kama vile uliweka ngumu kutoa release letter kwa ajili ya kukuruhusu wewe wakati ule kuondoka kwenda Afrika ya Kusini. Labda
Unajua hiyo sitomfahamu mara nyingi wa watu hawawezi kuelewa, lakini sitomfahamu ilianzia kipindi nacheza Coastal Union. Nimetoka African Sports kipindi nakuwa niko chini ya meneja Abdul Bosnia ambaye sasa hivi ni marehemu, na ni mtu ambaye alinitoa African Sports akanipeleka Coast. Na kama unavyojua Tanga, African Sports na Coast ni mahasimu. Lakini sasa mimi niliweza kucheza African Sports na baadaye nikacheza Coast. Ila kutokana na kuwa ni mtu ambaye alikuwa nina malengo. African Sports iko daraja la 3, daraja la 4. Kwa hiyo na mimi kwa malengo yangu ni kuja ni kucheza Premier League. Na timu pekee ambayo inaweza kaniwezesha mimi kucheza Premier League ni Coastal Union. Kwa kutokana hata na uhasimu wao, lakini hawakuangalia, marehemu meneja yangu Abdul Bosnia hakuangalia hicho kitu. Na yeye ni mpenzi mkubwa wa African Sports. Kwa hiyo alitaka mimi nicheze Coastal Union bila kujali uhasimu wao, japokuwa watu wa African Sports walimchukia, lakini yeye alikuwa anaangalia ni malengo ya mimi kufanikiwa. Kwa hiyo nilicheza Coast, lakini pia Coast iliondoka kwa sitomfahamu.
ambayo pia unaweza ukawagusia watazamaji kwamba nini ambacho kilitokea wakati ule unatoka Coastal Union kwenda sasa Simba, ili sintofahamu, lakini pia kutoka Simba kuelekea Afrika ya Kusini.
Nilikuwa na sitomfahamu ya ilivyo kipindi nacheza Coastal Union ni kutokana wao walinisajili mimi, walipewa maagizo na kipindi kile kopo ni mdhamini wa timu au bosi wa timu kopo ni Mohamed bin Slum. Kwa hiyo kopo bin Slum aliwaambia wanisajili, lakini wao hawakuamini kwenye uwezo wangu kwa sababu nilikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo hawakuniamini kwenye uwezo wangu, kweli hawakunipa mimi mkataba, ila nilisajiliwa Coast lakini kwa sina mkataba. Nilicheza msimu mzima bila mkataba, nilikuwa nachukua mshahara, lakini bosi au mdhamini wa timu anajua mimi nina mkataba. Kwa hiyo baada ya season kuisha ikabidi mimi nianze kutafuta timu nyingine. Kwa hiyo bosi wa timu alikuwa anahisi kwamba mimi nina mkataba wa miaka 3, lakini mimi nikamwambia sina mkataba, na ilikuwa sitomfahamu ya viongozi kwamba kwa nini hawakunipa mimi mkataba. Baadaye tukakaa mezani na Abdul Ahmed Bosnia ambaye sasa hivi ni marehemu meneja yangu na Nasoro bin Sulumu, wakakubali kunipa mkataba mwingine. Kama unajua kwamba msimu uliopita nimecheza bila mkataba na nilichukua sign fee. Nilikuwa nachukua mshahara lakini sikusaini mkataba kwa sababu hawakunipa mkataba. Kwa hiyo mwaka unaofuata ndio tukasaini mkataba wa miaka 3, tukaelewana kila kitu, kwa mkataba ukaanza upya. Sasa kama unavyojua kwenye timu zetu hizi panakuwa na migogoro midogo midogo. Kwa hiyo Nasoro bin Slum kama alisogea pembeni kujitoa, japokuwa yeye ni mtu ambaye ana mapenzi makubwa sana Coastal Union. Aliamua tu kujitoa kubaki kama mshabiki. Sasa ndo ikaanza zile matatizo madogo madogo ya kuhusu mishahara. Ikafika hatua 3 months sijachukua mshahara. Kwa na mkataba wangu kwa unasema kwamba nikikaa miezi 3 bila kuchukua mshahara mkataba kwa umevunjika. Sasa kipindi hicho nimekaa miezi 3 bila kuchukua mshahara, ndio nafanya mazungumzo na Simba. Kwa Simba alikuwa anaonyesha nia ya kutaka mimi kuwatumikia wao. Kwa hiyo hawakutumia kipengele kikubwa labda cha kuvunja mkataba au kuninunua. Kwa mkataba uko tayari umeshavunjika. Kwa hiyo nilisaini miaka 3, nikacheza mwaka mmoja, nikasaini Simba Sports. Kwa hiyo tayari ikawa mizozo ishaanza kule Coastal Union kwamba nimesaini Simba bila taratibu, lakini taratibu mimi nilifuata. Kwa hiyo mizozo ndio ikaanza hivyo, nikajiunga Simba. Kwa hiyo nikapata bahati ya kucheza Simba miaka 3. Lakini kiukweli watu ambacho hawakijui na nahisi ni baadhi ya watu ambacho wanakijua, Unajua mimi kila ninapocheza mpira au kila ninachofanya kitu nakuwa nina malengo yangu. Kwa kipindi nacheza Simba 2 season, kwa sababu nilisaini miaka 3. Kwa baada ya miaka 2, yani mtu mkubwa ambaye alikuwa ananiinspire mimi, mtu ambaye namwangalia kama kioo, yani ni Mbwana Samatta. Kipindi anacheza TP Mazembe na Thomas Ulimwengu. Ni watu ambao mimi nilikuwa nawaangalia sana. Kwa kipindi nacheza Simba naitwa national team mdogo, kwa hiyo nilikuwa nakutana nao na waona, kwa hiyo naanza kuwa na wivu jinsi ambavyo, kwa sababu wanacheza TP Mazembe, watu ambao wanaongelea mafanikio ambao wanapata nje. Kwa hiyo mimi nilitamani siku moja kwamba nicheze nje hata kama ni Kenya. Sikufikiria kama itakuwa hata ni South Africa. Nilikuwa nafikiria hata kama ni Kenya kwamba yani nianze kuona ladha ya kucheza nje. Yani unakuwa vipi, mpira wake unakuwa vipi. Nakumbuka siku moja nipo national team, kipindi unajua Samatta anacheza TP Mazembe, mimi natoka Simba. Yani ilikuwa siwezi kuongea naye. Kwa hiyo tunaenda kula chakula cha usiku, nikaongea naye. Nikamwambia nina shida, uko room namba ngapi nije tuongee. Kwa hiyo nikaenda kule, nikaongea naye. Nilikuwa namuuliza tu maswali kwamba jinsi gani watu wanacheza professional, jinsi gani maisha ya nje yanapokuwepo, mpira wake uko vipi, yani maisha. Nilikuwa namuuliza ili kwamba hata siku nikipata bahati nijue ni jinsi gani mimi nitakuwa, jinsi gani mimi nitakuanzia. Kwa hiyo akanielewesha, na nakumbuka nilimuombaga, nilimwambia kwamba ukija national team ijayo naomba niletee kiatu. Nakumbuka hicho kitu. Na kweli tulikutana national team ijayo akawa amesahau kiatu, lakini alininunulia hapa hapa Tanzania. Kwa sasa mimi kipindi nacheza Simba nilikuwa tayari mimi nilikuwa nina hamu ya kucheza nje. Yaani kwamba nina hamu ya kucheza, niangalie nje pako vipi. Nishacheza Simba miaka 3, nimeshaona hali halisi ya mpira wa Tanzania, nishaona kila kitu, kwa sababu unapokuwa mchezaji mkubwa kwa Tanzania lazima ucheze Simba na Yanga. Kwa sasa mimi nishacheza Simba. Kilichobaki ni nini? Labda ni kurudi chini au kwenda nje. Kwa hapo ndo safari yangu ya kwenda nje ilipoanzia.
Baroka sasa.
Unajua viongozi wa Simba mimi hawakuweka ugumu mimi kuondoka, kwa sababu mimi kitu ambacho Watanzania wakifahamu ni kipindi niko msimu wa mwisho kucheza Simba, nilikopo Simba inaongozwa na Darin Kerry, yule kocha wa ambaye alifundisha Marumo, alifundisha Kenya. Ndio alikuwa analetwa Simba. Kwa hiyo kipindi ameletwa Simba mimi nilikuwa naongea naye kwa sababu nilikuwa nataka nijue jinsi ya kucheza nje. Sasa huwezi kucheza nje bila kuwa na mawakala, yani bila kuwa na agent. Kwa hiyo aliongea na agent mmoja ambaye yupo South Africa, Paul Michel. Yani mpaka leo mimi naweza nikamshukuru yeye kwa sababu ndo alifanikisha safari yangu mimi kuanza moja, nilipoondoka Simba ndo alifanikisha kila kitu. Kwa hiyo aliniunganisha na agent Paul Michel, lakini pia ilikuwa ni ngumu mimi kudili na yule agent kwa sababu nilianza kuongea na yule agent kuanzia mwezi wa 8, kipindi ndo na mkataba wangu wa mwezi wa msimu wa 3 unaanza. Agent alinipromise mimi kwa nisaini mkataba mpya kwamba atanitafutia timu nje. Lakini huwezi amini toka mwezi wa 8 mpaka unafika mwezi wa 5 agent mimi simjui. Naongea naye kwenye simu na ukimpigia video call hawezi apokei. Na yani yeye mna chat tu na anakupromise kwamba usisaini. Na kipindi hicho mimi nafanya mazungumzo na Simba zidi ya kurenew mkataba mpya. Na kweli mazungumzo kwa anaenda vizuri. Lakini sasa nilishamwahidi agent kwamba mimi nia yangu ni kucheza nje. Na yeye alikuwa aliniahidi kwamba nisisaini atanitafutia timu. Kwa hiyo ilikuwa mimi nimerisk. Huku naongea na Simba, huku namsikilizia agent. Na namsikilizia mtu ambaye simfahamu kwa sababu kwa siongea hata video call simjui, lakini niliamua kumwamini na kuanza kufuatilia kwamba kama itawezekana mimi nitafanya jambo la nje. Kwa hiyo nilifanya mazungumzo na Simba mpaka ameenda vizuri, lakini nilishindwa kusaini. Na bahati nzuri kama mnakumbuka ndio ilitokea ile situation ya mwisho nilimpiga Kavila kule Bukoba nikafungiwa. Na kipindi nafungiwa alikuwa nimebakia kama mechi 2 ligi iishe, na ilikuwa tunajiandaa na mashindano ya COSAFA ambayo na South Africa. Sasa kipindi kile mwalimu alikuwa ni Mwalimu Salim Mayanga, na alitaka mimi lazima niwepe kwenye national team. Huku nimefungiwa timu ya taifa. Kwa hiyo ikabidi itokee nipate nafasi ya kwenda kucheza AFCON. Sasa niliwaahidi Simba, ekeni mkataba, acha nikacheze COSAFA, nikirudi nitakuja kusaini mkataba. Sasa kipindi hicho naenda kucheza COSAFA South Africa, tayari agent alishaniambia kwamba Nipo South Africa, mtafika hoteli fulani, ukija utanikuta room number fulani. Kwa sasa ndio siku naenda napanda ndege naenda South Africa, ndio siku nakutana na agent face to face. Huko lakini nimeshaacha mkataba wa Simba.
Subiri sasa.
Unanisubiri. Kwa sasa nimeenda kucheza mechi ya kwanza na Mauritius, mechi ya pili na Angola. Agent anipigia simu, niko room chum namba fulani, njoo. Kwa naenda pale nakuta contract zipo. Nakuta Bidvest wanataka niende trial. Baroka wanataka wanasaini miaka 3. Ajax wanataka mimi niende trial. Sasa nikafikiria kwamba nyumbani kule nimeacha mkataba. Hawa wanataka niende trial, nikifeli itakuwaje? Alafu na hii timu ambayo imepanda ligi kuu inanipa mkataba ambao ni mzuri. Lakini sasa mimi kwa malengo yangu sikuangalia pale. Mimi kwa target yangu kwanza ni kucheza nje, alafu mambo mengine yatafuata. Kwa nilichoamua mimi ni kusaini. Sasa nimesaini, lakini mimi kipindi naenda kucheza South Africa COSAFA, niliondoka na kila kitu, nilikuwa sirudi. Yaani niliondoka na kila kitu.
Kama unaenda kuzamia hivi.
Yaani nilikuwa naenda kuzamia. Yaani nilikuwa nimeshapanga kwamba COSAFA ikiisha mimi sirudi. Kwa nikaenda kule nikapata timu ndo nikasaini.
Okay.
Sasa unajua lazima patakuwa na sitomfahamu ikiwa tayari unajua watu washakuwekea kwenye malengo yao, unajua mtu ashakuwekea kwenye plan yao ya season inayofuata, yani kwamba washaamua kwamba bana tutakuwa na mtu fulani na mtu fulani, alafu inafika hatua haupo.
Tayari mlikuwa kwenye mazungumzo ya alafu wewe haupo.
Kwa hiyo unawapa tena changamoto ya kutafuta mtu mwingine kipindi kifupi ambacho kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa ndo zikaanza zile sitomfahamu, na nilitakiwa nirudi nje nifuate clearance.
Okay, kwa hiyo
Sasa hapo ndio watu wakaanza kuwatia ubaya viongozi wa Simba kwamba walizuia clearance yangu, lakini sio wao ambao walizuia.
ndio ugumu ulipokuwepo sasa. Okay.
Yaani watu tu wachache ambao walitaka tu kufanya vitu vyao, lakini sio uongozi wa Simba, sio watu ambao wako Simba, sio watu ambao wako kwenye management yoyote ya Simba. Ni watu tu ambao walitakiwa nipe clearance wakaichelewesha, kwa sababu niliwaambia natakiwa nisafiri kesho, lakini wakaichelewesha. Lakini mimi nikaondoka bila clearance. Lakini baadaye kuna mtu alinisaidia wa Simba, nilimuelezea ndo akanitumia clearance.
Sawa sawa. Ukiniuliza mimi nitasema miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao ninaamini wamepata mafanikio makubwa sana ya kucheza soka la kimataifa, nitataja Abdi Banda akiwa miongoni mwao katika ile list ya wachezaji ambao nahisi wamefanikiwa sana, kwa sababu hapa tunazungumzia mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi kuu ya Afrika ya Kusini kwa timu zaidi ya tatu, kwa maana ya nne mpaka sasa hivi, ya Richards Bay, kwa maana kuna Baroka, kuna Chippa, kuna Highlands na Richards Bay. Na ligi ya Afrika ya Kusini ni miongoni mwa ligi ambazo tunasema ni ghali, lakini pia ligi bora pia barani Afrika. Kwako wewe ukiangalia ligi ya Afrika ya Kusini, umecheza soka la ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, katika level ya timu kubwa kabisa kama Simba, na umecheza pia kwenye ligi ya Afrika ya Kusini miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Kwako unaweza ukasema utofauti wa ligi hizi mbili uko maeneo gani, kwa maana ya uwekezaji wao, lakini pia labda falsafa za hizi ligi mbili unaweza ukazitofautisha vipi kuendana na mtazamo wako na uzoefu wako wa kucheza ligi zote mbili?
Labda kwa upande wangu mimi, kwa sababu nimecheza ligi ya South Africa na nimecheza ligi ya Tanzania, tofauti kubwa labda ni kutokana na ligi yetu ina pressure kubwa sana wa timu mbili za juu. Yaani timu mbili za juu ndo zinakuwa zina pressure kubwa sana kuliko baadhi ya timu nyingine. Na sasa hivi kuna timu zimeongezeka kwa msimu huu miwili mitatu nyuma, kuna top 4 at least, kuna timu zenye ushindani kwamba ikicheza labda Simba na Singida kuna upinzani, labda ikicheza Yanga na Azam unaona kuna upinzani. Sasa tofauti na ligi ya kule, ligi ya South Africa kule ni timu zote ni ngumu, yani sio ligi ya timu mbili au ligi ya timu tatu, yani ni ligi ya timu zote zote. Yani ukija ukiangalia facilities za kule ni tofauti. Kule mpira wameurahisisha sana, yani facilities za mchezaji kumwandaa kama mchezaji tofauti na kwetu ambapo sasa hivi ndo tunakuja kule. Lakini kwa ugumu wa ligi, kwa sababu ligi ya Tanzania ni timu 4 ndo zinakuwa zina ugumu, na ni timu ambazo zina pressure kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, ndo tofauti kubwa sana. Lakini kwa kuwekeza sisi tunakuja Tanzania sasa hivi, lakini South Africa wenzetu walikopo muda mrefu kule, kwa hiyo ligi yao inakuwa ni ambao tayari hawana vitu ambavyo wanatakiwa waongeze, ni zaidi ya kuviboresha tu.
Okay, sawa sawa. Ipo story pia, kama ambavyo tumezungumzia story ya Coastal Union, tumezungumzia ya Simba, iko story kuhusiana na Chippa.
Ambayo hii ni timu ambayo pia inasemekana kuondoka kwako. Tunaweza tukasema kama Abdi Banda ni mchezaji ambaye pia amekuwa anahusishwa na stories za tuseme labda unaweza ukasema kwa lugha rahisi mtata, na hususan linapokuja swala la hela, kwa sababu Coastal Union tuliona ni issue ya hela, Simba ndoto, lakini kwa kiasi fulani pia fedha, lakini Chippa ilifika wakati inasemekana karibuni kiasi chako cha milioni 160 na kitu ilikuwa ni miongoni mwa sababu za wewe kuondoka Chippa, na ilifika wakati mpaka FIFA wakaifungia Chippa kufanya usajili mpaka walipe hicho kiasi ambacho kilikuwa zaidi ya fedha za Kitanzania milioni 160. Na ili nalo lina ukweli wowote kuhusiana na namna ambavyo uliondoka Chippa, ama na lenyewe pia ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuzwa pia na mitandao?
Kikubwa unajua ni kuwa kwenye management nzuri. Yaani unajua mimi toka nacheza African Sports nipo chini na watu ambao wananiongoza kwenye mpira, ni watu ambao wanaujua mpira. Kwa hiyo hata kipindi naondoka Coast naenda Simba, manake sikufungiwa, nilikuwa naondoka naangalia taratibu za mkataba zinasemaje. Kipindi naondoka Simba sikusaini mkataba Simba mwingine. Kwa hiyo niliondoka free agent, kwa hiyo nikaenda nikacheza Baroka. Kwa hiyo mimi mara nyingi nakuwa ni watu ambao, kwa sababu mimi nakuwa kwenye group yangu au watu wangu ambao wako nyuma, nina mwanasheria, nina maagenti. Kwa hiyo nina watu ambao mimi mwanasheria wangu ni mzungu. Ya ni mzungu. Kwa hiyo nina watu ambao kabla sijasaini mkataba wako lazima kuna watu wanakuwa wanaupitia kuhakiki ule mkataba.
Uhakiki
Kwa hiyo nakuwa naujua vipengele vyote. Na kabla sijavunja mkataba wako inakuwa tayari mimi kuna watu nishawashirikisha kwamba ili jambo mimi nataka nilifanye jambo hili hapa. Kwa hiyo swala la Chippa ni wao kukiuka mambo ya mkataba. Walivunja mkataba bila taratibu, na mimi sikutaka kukaa nao meza moja, kwa sababu unapokuwa swala mchezaji unacheza nje, swala lako linakuwa linasimamiwa na FIFA moja kwa moja. Kwa hiyo niliongea na mwanasheria wangu akalipeleka kasi na majibu yakatoka kwamba atakiwa nilipe pesa.
ambayo ukalipwa fedha yako.
Pesa bado hawajalipa, Chippa mpaka sasa bado wamefungiwa, hawaruhusiwi kusajili. Kwa hiyo kama wataweza kulipa ndo wataruhusiwa kusajili.
Sawa sawa. Na kuhusiana pia na soka lako pale Afrika ya Kusini, tumezungumzia Chippa, Baroka, tunazungumzia Highlands, lakini pia sasa hivi Richards Bay. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa tunaweza tukasema kama daraja la kati, labda kulinganisha na timu nyingine ambazo zimekuwa katika ubora labda mkubwa. Ukiambiwa uchague miongoni mwa maisha yako ukiwa na Baroka, Highlands, Richards Bay au Chippa, unaweza ukasema ni wapi ambapo unahisi ulikuwa na mafanikio makubwa?
Mimi mafanikio makubwa nilikuwa nayo Baroka. Nilikuwa nao Baroka, na nilivyoenda Highland Park ilikuwa mafanikio makubwa, lakini bahati mbaya timu iliuzwa. Kwa sababu timu ilipouzwa inakuwa huwezi kuwa tena kwenye part ya ile project ya bosi mwingine. Lakini Chippa naweza nikasema ilikuwa na mafanikio kwa sababu ndio ilinirudisha tena kwenye ramani. Kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi nilivyocheza Highland Park timu inauzwa, mimi nilikuwa nimepata majeraha. Kwa hiyo nilikaa nje karibia msimu mzima, na baadaye Watanzania wakanikuta nimeangukia Mtibwa. Kwa hiyo Watanzania hawakujua ni kitu gani ambacho kilinirudisha Tanzania. Nilikuwa na majeraha ya muda mrefu, na daktari alinishauri kwamba lazima nitafute timu ambayo nitapata nafasi ya kucheza ili kurudi kwenye kiwango changu.
Na nilitaka nije kwenye hilo swali na vizuri umeanza kuligusia. Miongoni mwa changamoto ya wachezaji wengi hususan wa Kitanzania ambao wanakwenda kucheza nje, inakuwa ni wanaporejea nyumbani, inakuwa ni kama vile ndoto zao za kwenda tena hatua moja mbele, kwa maana labda ya kucheza timu kubwa zaidi nje ama kurudi tena kucheza soka la kimataifa labda nje ya nchi, inakuwa ni kitu kigumu. Kuna mifano mingi ambayo haiwezekani ikawa ni kitu kizuri kuieleza moja kwa moja, lakini kwako ulikuwa na uthubutu kiasi gani wa kuamini kwamba narudi nyumbani kwenda kujiweka sawa, lakini naamini nitarudi tena, licha ya kwamba unafahamu kuna baadhi ya wachezaji wengi ambao ni wakubwa wamewahi kwenda nje wakarudi na soka lao likawa limeishia hapa hapa nyumbani?
Kitu ambacho Watanzania wengi hawakifahamu au wapenda michezo wote hawakifahamu ni kwamba kwanza kucheza nje ni kugumu, panahitaji mtu awe na moyo mkubwa sana. Mimi nasema kwamba kucheza nje yani lazima uwe ni mwanaume kweli, kwa sababu unaenda kukutana na watu ambao Sio watu wa nyumbani. Unakutana na watu ambao wana utaratibu wao, wana maisha yao. Kwa hiyo lazima ukopi vile ambavyo wanaishi. Kwa sababu mimi kipindi nimepata majeraha nilipelekwa Cape Town Spurs kwenda kufanya trial kipindi iko First Division. Lakini mimi nikatizama kwa falsafa ya mpira wa First Division na mimi nimetoka kwenye injury, sitaweza kumudu mikiki mikiki yao. Na nikaangalia ni First Division daraja la kwanza, kwa nini kwa sababu CV inakuwa kidogo inashuka. Kwa nini si Tanzania nikatafuta timu yoyote ya ligi kuu nikacheza? Kwa sababu unapozungumzia labda Mtibwa, unapozungumzia Kagera, watu kule hawajui ni timu ya design gani. Wanajua tu iko Premier League ya Tanzania ni timu kubwa, kwa sababu watu wanaheshimu Premier League. Mtu timu yote ambayo inacheza Premier League ni iko katika level kubwa. Kwa hiyo nikaamua kurudi Tanzania, lakini kipindi narudi Tanzania nilikuwa na malengo yangu. Na kama mnajua kipindi narudi Tanzania palikuwa pana timu nyingi ambazo zipo Dar es Salaam. Kuna timu nyingi ambazo ni kubwa, lakini mimi sikutaka kusaini hizo timu. Kwa sababu mimi sikuhitaji mkataba wa miaka 3, sikuhitaji mkataba wa miaka 2. Nilihitaji mkataba wa mwaka mmoja au miezi 6. Kwa sababu nataka nitafute timu ambayo nitacheza mazoezi na timu, nitacheza baadhi ya mechi ili mimi kujirudisha kwenye kiwango changu. Huku kipindi nacheza, huku nafuatilia mambo yangu ya kwenda nje. Kwa hiyo mimi kipindi narudi Tanzania, lakini bado nina connection na watu wa South Africa. Kwa hiyo nilikopo nafanya mazoezi, huku nawasiliana nao mpaka wakaniahidi kwamba ikifika Januari utarudi. Lakini nafika Januari ilikuwa natakiwa niende Morocco. Lakini sasa Morocco mimi nilishindwa kwenda kutokana na kuna mambo ya kukaa vizuri.
Okay, ambayo labda unaweza ukaeleza ni mambo gani au ni vitu ambavyo kidogo viko nje ya uwezo.
Kutokana na marafiki zangu ambao walicheza kule hawakuondoka vizuri. Kwa labda mimi ukiniambia kuna timu inanihitaji Morocco, lazima nimuulize mtu ambaye yupo, ambaye alicheza kule au ambaye anajua kule. Kwa hiyo nikiwauliza wanakuambia hali halisi iko kule, na mimi sijawahi kucheza kule. Kwa hiyo nikaona kwamba ngoja niwe na subira mpaka dirisha kubwa.
Okay. Miongoni mwa moment ambazo naweza nikasema ni kubwa zaidi kwako, inawezekana labda ukanirekebisha hapo kwenye soka lako ukiwa Afrika ya Kusini ni kuweza kuipa ushindi Chippa dhidi ya Orlando katika mchezo ambao huenda ulikuwa ni miongoni mwa michezo migumu sana kwa sababu mlienda muda mrefu bila kupata ushindi na licha ya kwamba hamkuwa katika hali nzuri, hata kocha wenu kwa kipindi kile alikuwa kwenye naweza kusema amekalia kutikavu, lakini wewe ukawa ni miongoni mwa wachezaji ambao walifanikisha kuipa ushindi Chippa katika mchezo huo. Kwako unakumbuka nini kuhusiana na huo mchezo dhidi ya Orlando ambao wewe ulipelekea Chippa kupata ushindi baada ya muda mrefu sana bila kupata matokeo?
Unajua kwanza nina moment tatu na Orlando Pirates. Kwani kwa mara ya kwanza naenda kucheza ligi ya South Africa nilikutana na dabi. Yaani Polokwane City na Baroka ni dabi. Ni kwa mara ya kwanza nacheza ile dabi, afu na kwa mara ya kwanza nitoka nimeanza kucheza mpira. Yaani nikasema kabisa sijawahi kucheza vibaya kama leo. Na ile mechi iliisha ni bila bila tukufungana. Lakini nikasema katika maisha yangu ya mpira sijawahi kucheza vibaya kama leo. Yaani leo ndo nimecheza vibaya na ni mgeni kwenye ligi. Sasa sidhani sasa tunacheza Jumamosi na Polokwane City alafu tunacheza Jumatano na Orlando Pirates. Sasa nikasema kabisa kwamba sifikirii kama kocha atanipa nafasi kwenye mechi ya Jumatano. Moment ya kwanza hiyo ndio nilikuwa tayari yani kama ingekuwa ni mtu mwingine kwa tayari nisha give up. Nikasema nimeenda kempu, nimeenda nyumbani, nimeenda kempu siku ya pili. Tayari mimi moyoni nasema siwezi kucheza hii mechi ya Orlando Pirates. Kweli inafika siku ya Jumatano, mwalimu ananipa tena nafasi. Ananiambia kwamba ile mechi ya juzi hatukufungwa, maana yake hukucheza vibaya. Kwa tungecheza vibaya maana yake tungefungwa. Kwa hiyo akanipa mechi na Orlando Pirates. Half time Orlando Pirates wanaongoza goli 1, kipindi cha pili nafunga mimi goli langu la kwanza PSL. Sasa baada ya kufunga mechi na Pirates ndo zile confidence zote zikarejea. Kwa mechi iliisha 1-1 na mimi nimefunga goli la kusawazisha. Moment ya pili. Sasa na moment nyingine ambayo mimi na historia na Orlando Pirates. Mimi nakumbuka moment ambayo nikumbuka mpaka leo ni kuwapa Baroka ubingwa wa Telkom Cup ligi ya ndani ambapo tulicheza finali na Orlando Pirates. Tulichezea Port Elizabeth tukawafunga Orlando Pirates kwa penalty. Kwa hiyo zile moment ambazo nikutana Nikikutana na Orlando Pirates inakuwa kama zinajirudia. Kwa hiyo msimu uliopita Chippa tujapata matokeo muda mrefu, tunaenda kucheza Orlando Stadium, nafunga goli dakika ya 84. Kwa hiyo hata wale commentator kule, yani hata nikifunga mechi na Pirate inakuwa sio kitu cha kuwa surprise tena, wanajua tu kwamba ni mtu ambaye anawajulia Orlando Pirates. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa kuna unajua ukicheza na zile timu kubwa ukiperform vizuri au ukipata matokeo kuna zile confidence. Ndio zile confidence zinanifanya mimi mpaka leo hii South Africa nakuwa nipo kwenye kumbukumbu za watu, kwa sababu ni watu ambao wanakujua kutokana na zile matukio au zile mechi kubwa kwamba ni mtu fulani alifanya hivi. Kwa hiyo ni zile moment ambazo zinanifanya mpaka leo hii mimi nakuwa nacheza ligi ya South Africa.
Mechi moja ukiambiwa utaje kati ya mechi zote ambazo umecheza ukiwa nchini Afrika ya Kusini, ambao unaweza ukasema kwako hiyo mechi hautaweza kuisahau, ni mechi gani labda, na labda kwa nini ambayo unahisi hiyo ndio mechi pekee ambapo haiwezi kaondoka kwenye kumbukumbu zako?
Mechi ambayo haiwezi kuondoka kwenye kumbukumbu zangu ni mechi ni dhidi ya Orlando Pirates ambayo ya msimu uliopita kipindi nacheza Chippa. Kwa sababu ni mechi ambayo nimetoka sikucheza ligi ya South Africa kwa almost 2 season. Alafu nimerudi Tanzania, kipindi cha Tanzania kupo washanikatia tamaa kwamba nimerudi Tanzania siwezi tena kurudi nje tena. Kwa kipindi narudi ilikuwa ni napata nafasi ya kucheza ile mechi, ilikuwa ni mechi ngumu na ni mechi kubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa naamini kwamba hii mechi kama ikiisha draw sisi Chippa tumeshinda. Na ilikuwa mwalimu amekalia kutikavu. Na ni mwalimu ambaye ni mtu ambaye alinirudisha mimi South Africa. Ni mtu ambaye kuna wasiliana naye muda mrefu kwamba nachukua timu naomba uje unisaidie. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ni kama rafiki yangu. Kwa hiyo nafunga lile goli kwamba mimi nilikuwa ni kama zawadi kwake kwa kunusuru kibarua cha. Kwa hiyo ni mechi ambayo siwezi kuisahau na ni mtu mpaka leo hii hayupo Chippa, lakini mtu ambaye tuna mawasiliano.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Disemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.